Nisikilizeni sawa sawa. Kwa neema ya Mungu nilifika hapo Gosheni, hapo ambako wana wa Israeli walikaa, na ni ardhi moja nzuri katika nchi ya Misri. 85% kama sio 90% ya nchi nzima ni jangwa. Mahali ambako pako a very expensive area ni hapo Gosheni. Na wakati alipofika Yakobo akaenda ndani ya nyumba ya Farao, na baadaye Yusufu akampeleka Yakobo baba yake na ndugu zake, akawapeleka kwenye a very executive area huko Gosheni, Ramasesi. Na nilienda hapo Ramasesi, katika mabilionea wa Egypt kupata kipande cha ardhi huko Ramasesi. Oh my God. Ndio mahali ambako ni very expensive area, mahali ambako pana udongo mweusi tindiga kama la Manyara, hutaamini. Na ndio mahali hicho kipande kidogo cha ardhi ndio kipande kilichojaa kilimo. Tulikuwa na tour guide mmoja, ni profesa. Profesa kabisa. Wenzetu wako serious kwenye mambo ya kitalii. Profesa ni tour guide, yuko kwenye basi anatuelezea. Hapa tumsifu Yesu Kristo. Yule profesa Muegypti alinihubiria mpaka nikajiuliza, nikasema hivi hii Biblia ni ile nayokujaga nayo nyumbani, natembeaga nayo kila siku au ni kitu gani? Akaniambia hapa ndiko ambako wana wa Israeli walikaa. Akaniambia, you know kwa nini Mungu aliwaleta hapa? Mungu aliwaleta hapa alitengeneze taifa. Walikuja hapa watu 70, lakini waliondoka hapa zaidi ya wanaume 600,000 waliohesabiwa. Ni watu wanaume 600,000 bila kuhesabu watoto na wengine. Na akanifafanulia vizuri sana katika Biblia. Akaniambia hapa ni mahali ambako Mungu aliamua kuwalelea. Na akaniambia ninyi wakati mwingine mnahubiri mnasema wana wa Israeli walipiga matofali kwa miaka 400. Akaniambia haikuwa miaka 400. Akaniambia hawakuteseka kwa miaka 400, lakini waliteseka pengine kwa miaka 100 plus. Lakini tutakapofika kwenye kituo hicho tutaenda kuangalia kwenye bango. Tukafika, ilikuwa ni miaka 100 plus, lakini miaka mingine yote ilikuwa ni miaka ya kuwazalisha, kuwaongeza. Na walikuwa wanaongezeka kwa sababu ardhi waliokuwa wanakaa sio jangwani, ni mahali penye udongo tifutifu, ni mahali walikokuwa wanafuga, ni mahali walikokuwa wanakula, wanazalisha wanyama, wanafanya kilimo, agriculture, na hata kujifunza kilimo. Israeli wamejifunzia Egypt kwenye huo udongo. Na ndio mahali ambako mto huu wa mto Nile unakoishia. Mto Nile unakoishia ndiko ambako wana wa Israeli walikokuwa wanakaa. Huwezi kuamini. Nikafika pale nikasema, ala, hawa washikaji wamelelewa na maji yanayotoka Ziwa Victoria pale kwetu. Yaani nikaangalia, nikashangaa. Lakini kuna kitu ambacho nilijiuliza nikiwa pale kikubwa katika safari hiyo. Pamoja na kwamba wao walikuwa pale na walilelewa pale, lakini sisi tuliokuwa kwenye ile safari mimi sikuwahi kujua mwisho wa mto Nile unaishia wapi. Lakini unaishia huko Ramasesi, huko Gosheni, Egypt ya kaskazini, huko ambako hicho kipande cha 10% mpaka 15% cha ardhi yote ya Misri ndio mahali ambako Egypt wanazalisha vyakula na wanazalisha kwa kiwango cha hali ya juu. Kipande kidogo, kipande kidogo kabisa, kama labda wilaya ya Mvomero, yani haiwezekani ikawa mkoa, ni kama kawilaya ka Mvomero hivi, lakini wanazalisha kwa kiwango cha hali ya juu.